Mwanamke Shujaa ni kampeni ambayo imelenga kuendeleza shughuli ambazo zinaelezea namna ya kuiadhimisha siku ya mwanamke duniani. Kwa hiyo malengo yetu makubwa ni kujenga jukwaa la kuwawezesha wanawake kuweza kujiamini, kujithamini na kujijenga katika mambo ambayo wanafanya binafsi, lakini pia kuendeleza maendeleo ya nchi. Ndio lengo letu la kwanza. Pia lengo la pili, tunataka tuweze kuwakutanisha wanawake mbalimbali katika nchi yetu, kuweza kujadili namna fursa ambazo zipo katika nchi na namna gani tunachukua fursa hizo na kuzitumia katika kujiendeleza, lakini pia kujadili changamoto ambazo zinatukabili wanawake. Tatu, namna kujua changamoto ambazo zinatukabili pia wanawake wa Coca-Cola Kwanza, tutakuwa na madarasa mbalimbali ambayo yatakuwa yanaelimisha wanawake wengine ni namna gani changamoto tunazopitia tunaweza kuzitatua, tukiangalia uzoefu mbalimbali wa wanawake waliopo katika maeneo mbalimbali, aidha kwenye kazi au katika nyanja tofauti tofauti ambazo wanajihusisha nazo. Kwa mwaka huu wa 2021, dhana nzima ya kuadhimisha mwanamke duniani imebebwa na ujumbe ambao ni mwanamke katika uongozi. Hivyo basi, sisi pia kama Coca-Cola Kwanza tuna wanawake mbalimbali, mimi nikiwepo mmojawapo katika uongozi wa juu. Ni namna gani tunatumia fursa hii tulionayo kuwaelimisha wengine na kuwaonyesha uzoefu wetu tuliokuwa nao kazini tunautumia vipi katika kujiletea maendeleo binafsi na pia kuchangia maendeleo ya nchi. Pia katika jukwaa hili tutapenda kuwaenzi wanawake mbalimbali katika nyanja tofauti tofauti na kukumbuka historia ya siku ya mwanamke duniani. Kwa hiyo tutakapofika siku ya kilele ambayo nitakuwa ni tarehe 3 mwezi wa 8, tutatoa pia tuzo. Tuzo hizi tutaziita kwa jina la Mwanamke Shujaa, tuzo za ubora katika uongozi. Coca-Cola Kwanza tangu mwaka 2014 tumekuwa na program ambayo inahusiana na namna gani ya kuendeleza wanawake, na programu hii tuliita kwa jina la 5 by 20. Lengo letu ilikuwa ni kuwafikia wanawake 5,000 ifikapo mwaka 2020, ndio maana tuliita 5 by 20. Lakini mpaka mwaka jana tulipokuwa tunamaliza tuliwafikia wanawake zaidi ya 50,000. Lengo tulikuwa tunatoa elimu, tunawawezesha kwenye mambo ya biashara, pia tulikuwa tunawawezesha wanawake kuwapa vifaa vya kutendea kazi ili waweze kujikwamua katika uchumi wao. Na wanawake hawa pia wamekuwa ni sehemu ya kuelimisha wanawake wengine kwenye mazingira yale ambayo wanaishi na kuwaelezea ni namna gani wameweza kufanikiwa kwa kufanya kazi na Coca-Cola na kwa elimu ile ambayo wameipata. Kwa hiyo tumekuwa tukiyafanya haya tukifahamu kwamba serikali ina mikakati mbalimbali, inaonyesha fursa mbalimbali katika nchi. Tunaona ukuaji wa maendeleo ya nchi katika nyanja za ujenzi. Tuna miradi mipya ambayo inaendelea kila sehemu, ujenzi wa barabara, ikiwa ni ujenzi wa reli. Lakini haya yote ni kuangalia mwanamke anakuwa na fursa gani kwenye haya maeneo. Kwa hiyo kampeni hii inajumuisha matukio yote ambayo yanaendelea katika nchi na kuwaonyesha namna gani wanawake wanapokuwa na hizo fursa au wanapopata hiyo nafasi, basi wanazitumia ipasavyo na kuwa mfano kwa wanawake wengine.
Jina naitwa Sara Pima. Nipo pamoja na jopo la majaji ambao tutashughulika katika mchakato mzima wa tuzo hizi ambazo kama alivyoongelea wazungumzaji waliopita, ambazo zitadili katika mambo ya uongozi na wanawake. Tuzo kuna aina mbalimbali, sekta mbalimbali ambazo zitaingia katika tuzo hizi. Kama ilivyo ada, kila mwaka Coca-Cola huwa tunakuwa na tuzo na kilele chake inafanyika ni ile siku ya mwanamke duniani ambayo ni tarehe 8 ya mwezi wa 3 ya kila mwaka. Kwa hiyo mwaka huu pia tutaendelea kama kawaida, lakini tutachagua wanawake mbalimbali katika sekta za uongozi ambazo kutakuwa kuna sekta ya afya, sekta ya utalii, sekta ya uongozi na mazingira, itakuwa sekta ya science na technology, sekta ya jamii, na sekta ya usafirishaji.
Kwa hiyo kutokana na hizo sekta mbalimbali kuna njia mbalimbali ambazo tutatumia katika kuwachagua wanawake hawa. Tutachagua wanawake hao kwa njia ya mitandao, na wanawake hao watakuwa katika kila sekta watachaguliwa wanawake watatu kutokana na jopo ambalo litakuwa limepitisha. Kwa hiyo kila sekta itakuwa na vipengele vya wanawake watatu ambao watakuwa wamechaguliwa. Wanaposema hivyo namaanisha labda tukisema sekta ya afya watapendekezwa watu watatu kwa njia ya mtandao na njia mbalimbali ambazo tutazitumia kuhakikisha tunapata wanawake sahihi ambao ni viongozi bora katika nchi yetu na kutambua mchango wao na pia kushirikiana nao katika masuala mbalimbali ya kijamii na ya kiuchumi ili kuendeleza maendeleo katika nchi yetu. Na kwa kusema hivyo tunafungua rasmi mapendekezo ya wanawake hawa katika sekta hizi mbalimbali ili waweze kuanza kupigiwa kura, na tutaendelea kuwasiliana mara kwa mara ili tuweze kupata wanawake ambao ni sahihi. Haya yote tunayafanya katika kusapoti maendeleo ya nchi yetu na serikali yetu katika kumuinua mwanamke katika sekta mbalimbali katika nyanja tofauti tofauti. Kama tunavyojua, mwanamke ni mtu sahihi sana katika maendeleo ya taifa na uchumi kwa ujumla.
Kampeni hii itajikita zaidi katika kuwezesha wanawake katika jamii yetu kujiamini, kujithamini na kujijenga, na lengo likiwa ni kuboresha mwanamke katika nchi yetu ya Tanzania ili tuwe na maendeleo. Basi katika kuendesha kampeni hii tutaiendesha zaidi katika mitandao ya kijamii. Tutakuwa na vipindi katika television tofauti tofauti tukishirikiana na wanawake katika nyanja mbalimbali na katika sekta za uongozi mbalimbali. Na lengo ni kwamba wanawake wawafahamishe wale ambao wameshaweza, wale ambao wameshafika juu, waweze kuelimisha wengine walipambana na changamoto gani na wamewezaje kuzitatua. Pia tutakuwa na vipindi katika vipengele vya makala fupi. Tutakuwa na makala fupi ambapo pia wanawake wataweza kuwafundisha wengine ni jinsi gani waliweza kujikamua kiuchumi, ni jinsi gani waliweza kutatua mapambano ambao wamekutana nao katika kufika ngazi za juu. Na vile vile tutakuwa na makala fupi, na vile vile tutakuwa na sekta ya ushauri kwa ajili ya wanafunzi, ambapo wale wanawake ambao wamekwisha fika ngazi za juu wataweza kuwasaidia katika kutoa ushauri na katika kuwaelekeza ni njia gani ambazo wanapaswa kuzifuata. Mwisho wa hii kampeni itaenda kwa kipindi cha wiki 4, na mwisho wa kampeni hii tutakuwa na jopo la majaji ambao watachukua wanawake ambao wamefanya vizuri katika nyanja mbalimbali. Hilo jopo la majaji watateua ni nani mwanamke aliyefanya bora katika sekta ya biashara, ni nani mwanamke aliyefanya bora katika sekta ya elimu, ni nani mwanamke aliyefanya bora katika sekta ya afya. Basi kwa pamoja jopo la majaji watateua ni wamama gani ambao wamefanya vizuri, na mwisho wa kampeni hii watapewa tuzo.
Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako? Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka Bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana? Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.